Naomba niseme na kijana wa namna hii, we kijana ambaye unanisikiliza hapo, ambaye unanifuatilia, hebu nisikilize vizuri na kwa umakini pia, kwa sababu inaweza ikawa ndio njia ya kukufanya wewe ukatoka kwenye maisha hayo ulionayo na kuingia kwenye maisha mengine kabisa. Moja ya kitu ambacho kinawafanya vijana wengi wasifike kwenye ndoto zao, wasifike kwenye malengo yao, ni kijana ambaye anatafuta maisha kwa bidii sana, lakini ameendekeza kitu kimoja kinaitwa usingizi. Yaani moja ya kitu ambacho kinawaua vijana wengi kwenye maisha ya uchumi ni usingizi. Usiwaone leo watu wanamiliki pesa, usiwaone leo watu wanamiliki magari. Sipite kwenye njia fulani ukamwona mtu anamiliki nyumba ya kifahari. Usiwaone watu wana biashara zao. Ukiuliza maisha yao wakati wanajitafuta, lazima tu watakwambia kwa kweli, mimi nilikuwa nalala masaa 2, nilikuwa nalala lisali moja, nilikuwa nalala masaa 3. Ukimuuliza masaa mengine haya alikuwa anafanyeje, atakwambia jibu moja, nilikuwa naitafuta shilingi. Sasa hebu turudi sasa kwenye kizazi hiki cha kwetu sisi wenyewe. Unakuta kijana anaamka saa 4 asubuhi. Huyo ni kijana wa kiume, anaamka saa 4 asubuhi. Akishaamka anaingia mtaani au kijiweni. Akishaingia kijiweni atapiga hapo na pale. Huyo kijana anaitafuta kesho yake huyo. Baada ya hapo ataenda kucheza makamari, magemu na kadhalika. Kisha anarudi nyumbani majira ya saa 2 usiku. Ukiwa ndo umeoa mke wako umemfungulia kibiashara tu na chenyewe kinaingiza 250, unakuta tayari ameshapika, unakula, kijana unalala. Wewe unataka uniambie kwamba kesho utakuwa na maisha yaliyo mazuri? Lazima maisha yako yatakuwa yenye level zile zile. Kijana ambaye anaitafuta kesho yake, kijana yule ambaye anaipambania kesho yake, hawezi kuendekeza usingizi hata kama kuwe kuna hali gani ya maisha, hawezi kuendekeza usingizi. Unakuta kijana analala saa 2 usiku, anaamka saa 4 asubuhi. Lakini unamkuta kijana mwingine mtafutaji analala saa 6, saa 11 ameshaamka, analala saa 7, saa 11 yupo macho. Ukimuuliza kwa nini unalala saa 7, anakwambia nilikuwa naitafuta shilingi, anakwambia nilikuwa napambania maisha yangu ya kesho, anakwambia nawahi kazini ili kesho na kesho kutwa nipandishwe cheo. Maana yake kitendo cha kupandishwa cheo na mshahara unaongezeka, unatoka kwenye level ya chini unapanda kwenye level ya juu. Kwa miongoni mwa kitu ambacho kinawaua vijana wengi katika hali ya uchumi ni kuendekeza usingizi. Yaani wewe kijana wa kiume unalala saa 2 usiku, unaamka saa 4 asubuhi eh? Ukiamka hapo haya, ukiwa ndo bachelor sasa, unaamka hapo, kile kimia mbili ambacho umekibakiza mfukoni, ulichokibakiza jana mfukoni, unaenda kunywa chai, hauna hata ramani ya kazi, hauna hata yani, hauna kitu chochote ambacho unajishughulisha, hauna. Kilichobaki ni wewe kwenda kuomba pikipiki kwa rafiki yako upige, sijui wanaitaga nini, sijui deiwaka, sijui deiwaka, ndo hicho ulichokibakiza upate 250. Unakuta kijana analala saa 2 anaamka saa 4 asubuhi, Shaamka hapo anaoga, anaenda kunywa kichai, anaingia kucheza magemu, anaingia sijui kucheza vitu gani magemu, kucheza kamari. Ndo maisha ambayo huyu kijana amejiwekeza. Alafu huyu kijana anataka kesho awe na maisha yaliyo bora. Ni maisha gani? Leo ukimuuliza mtu yeyote ambaye ana maisha mazuri atakwambia kitu kimoja tu, mimi sikuendekeza usingizi. Usingizi kwangu nilikuwa nauchukia sana. Yaani mimi ukiniona nimelala, nimelala masaa 2, ukiniona nimelala, nimelala masaa 3, lakini muda mwingi nilikuwa naipambania kesho yangu ambayo ndo leo anaiishi. Anaishi kwenye maisha mazuri. Na ndio maana leo mtu anapopambana kesho na kesho kutwa, anapokuja kuinuka, Mungu anapokuja kufungua milango, hatuchelewi kusema oh, Freemason, oh, sijui kajiunga wapi, oh, sijui natumia mganga gani, sijui. Hapana, huyo mtu mganga wake ambaye alimtumia ni usingizi. Yaani usingizi aliweka mbali, akaamua kufosi kwenye maisha yake ili kesho awe na maisha mazuri. Sasa wewe kijana ambaye unanifuatilia, hebu jiulize, unalala, unaendekeza usingizi, iwe mchana unalala, iwe sijui saa ngapi unalala, unataka kesho uwe na maisha yaliyo bora. Maisha ili yaje, lazima ujitume. Leo isifike tu sehemu tukawa tunalalamika pesa hamna, pesa haipatikani, pesa ni ngumu. Umejaribu kuitafuta? Kwa sababu wewe unayesema pesa ni ngumu ni yule ambaye unaamka asubuhi unaingia kwenye magemu, ukiliwa pesa ambayo umeiweka kwenye kamari ikaliwa, ndio unajua kwamba kumbe maisha ni magumu, kwa sababu mfukoni hamna, zote umeporomoshwa kwa mchina. Kwa unaamini sasa hapo ndo maisha magumu? Hapana, maisha sio magumu, pesa ipo, ni kwamba hatutaki kuitafuta. Tumeendekeza vitu vya kijinga, tumeendekeza vitu vya kipuzi, tumeendekeza vitu ambavyo havina faida kwenye maisha yetu, havina faida. Sasa huo muda ambao unaotumia kucheza kamari ndo ulikuwa ni muda sahihi wa kupambanua akili zako kwamba kesho natamani niwe na kwangu, natamani kesho nijenge kwangu, natamani kesho niwe na kitu fulani, niwe na biashara yangu. Ndo maisha ambayo kijana anatakiwa awaze hayo maisha. Lakini leo tuna vijana ambao anaamka asubuhi hana hata ndoto ya maisha yake, hana hata mwonekano, yani hana taswira ya kwamba kesho nitakuwa na maisha fulani. Yaani kuna kijana akiamka yeye anajua ndo hapo hapo, hajui kesho yake, hana mtazamo wa kesho, hana maono ya kesho. Kijana yeyote lazima uwe na maono ya kesho, kwamba kesho yangu nataka ije kesho ya kifahari, natamani kesho yangu iwe kesho ya kifahari, nimiliki kitu hiki. Ni unapambana kukitafuta mpaka ukimiliki. Ndo kazi ya kijana. Tukirudi kwenye maandiko, tunapata kuona Biblia inamtambua kijana ataona maono. Miongoni mwa maono lazima uyaone maisha yako, lazima uelewe kesho yako, lazima kesho yako iwekee msingi. Sasa msingi ulioweka ni wa kamari, msingi ulioweka ni wa magemu, msingi ulioweka sijui ni wa kufanyeje. Hakuna msingi wa maana. Kwa hiyo nimependa tu leo kusema na kijana mwenzangu ambaye unajitafuta, napambana, natamani kesho yako iwe katika level fulani, basi jitahidi sana usiendekeze kitu kinachoitwa usingizi. Upunguze usingizi, punguza maisha ya kulala. Ifike sehemu kitanda ukichukie, ila utamani ili kesho uwe na maisha yaliyo mazuri. Kwa kijana ambaye unanifuatilia, kama wewe kwenye maisha yako umeendekeza kitu kinachoitwa usingizi, basi unafeli mahali pakubwa sana. Jitahidi usingizi wachane nao, kisha fanye bidii kwenye majukumu yako, kwenye pilika pilika zako, maana kwenye pilika hizo Mungu ndio huwa anafungua mlango.
Asante sana kwa kunisikiliza. Msemaji wako ni mwenyekiti wa vijana. Asante sana.